Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Jongea jongea, jongea jongea, karibia karibia, tusome pamoja, tuandike insha pamoja. Na katika kipindi hiki una walimu wawili waelekezi. Wa kwanza
Yusuf Bahati.
naye wa pili si mwingine ila ni mimi, Mwinyi Masharubu. Katika kitengo hiki twataka kuangazia insha ya methali. Tuone ni njia ipi bora zaidi ya kuandika insha ya methali. Insha ya methali yaweza ikatahiniwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni unapopewa kichwa cha insha ambayo ni methali. Kwa mfano, ukapewa insha, andika insha ifuatayo: Mungu hamwachi mja wake. Sasa hapo umepewa kikiwa kichwa. Au ukapewa insha ambayo ni dondoo, ama la kuanzia au la kumalizia, lakini dondoo lenyewe ni methali. Kwa mfano, ukaambiwa andika kisa cha kusisimua kitakachomalizika kwa maneno yafuatayo: nilimshukuru Mungu kwa kuniokoa. Hapo ndipo nikajua kuwa mcha Mungu si mtovu. Sasa waona ni dondoo la kumalizia na ni dondoo ambalo ni methali. Ama ukapewa dondoo la kuanzia. Kwa mfano, ikawa imeanzia hivi: baada ya dhiki hakika ni faraja, kisha ukaambiwa uendeleze. Sasa ije kwa njia hizo, ni vyema ujue ni vipi unavyopaswa au vipi unavyostahili kuandika insha ya methali. Na swali moja ambalo watu wengi hutatizika ni wakati upi ufaao wa kuandika utangulizi ambapo watoa maana ya methali hiyo, matumizi ya methali hiyo na methali nyingine zenye maana sawa na uliopewa. Bwana Yusuf, shika hatamu.
Katika sehemu hiyo, iwapo umepewa kichwa au mada ikiwa methali, hapo ndipo tunasema mtahiniwa au mwanafunzi ana uwezo wa kutuelezea maana ya methali, matumizi na methali zilizo visawe au zilizo vinyume na iliyotajwa. Na katika sehemu hiyo huwa tunasema tahadhari zaidi, kwa kuwa wengine huamini kuwa maana ya methali ni iliyo kwenye kamusi ya methali. Sasa ikija katika mtihani, iwapo hana kamusi, anachukulia kuwa haelewi maana ya methali, haelewi matumizi na hajui visawe vyake. Kwa hivyo anaanza kukunakuna kichwa. Usiwe na wasiwasi iwapo utaweza kwenda moja kwa moja kusimulia kisa ambacho kitathibitisha ukweli wa methali uliopewa, hujakosea, hamna doa. Ukiweza kuandika maana, matumizi, visawe, pongezi ya kubalika. Iwapo utaanza kuangazia kisa moja kwa moja, ya kubalika, mradi kiwe kinaoana au kinawiana na methali uliyopewa.
Mbali na hayo, kisa unapokisuka, wapo baadhi ya waandishi ambao alipewa mada kama baada ya dhiki faraja, baada ya dhiki faraja, lakini ukaona sasa ameandika ukurasa mzima, ameonyesha dhiki peke yake, shida, matatizo, masumbuko, ba akaenda ukurasa wa pili nao akagonga hayo mambo ya dhiki, shida, matatizo, masumbuko. Sasa pale anapofika mwisho, sentensi ya mwisho, ndipo sasa anaonyesha faraja ikapatikana. Je, mwanafunzi kama huyo atakuwa amegonga ndipo?
Atakuwa ameandika sehemu moja tu ya methali, Na katika kule kuandika mwisho akileta faraja, itakuwa ni kulazimisha iwe tu pale tu kama kiwiliwili ambacho kinaning'inia pasipo kichwa, ambapo vile vile utapata wengine hapo tu ametaja baada ya dhiki faraja, hajasoma methali akaifahamu inazungumzia nini, kisha akageuza akaja faraja. Sasa akaandika maisha mazuri ya asali na maziwa ya halua kwa tende, mambo mazuri mazuri zaidi. Ikifika mwisho ndio anaanza kuzungumzia dhiki, shida, matatizo. Hapo atakuwa amegonga ndipo.
Hapo atakuwa amechezea nje ya uwanja. Nakumbuka tulisemea ukichezea nje ya uwanja hata ufunge bao halihesabiwi kuwa bao. Ndiposa kwenye ubao upo mchoro. Mchoro huu ambao nimeuchora huenda ukashangaa, mambo gani haya? Sasa hapa ninajaribu kukuelekeza kwamba katika uandishi wa methali, insha za methali samahani, utagundua kuwa methali nyingi huwa zina sehemu mbili. Huwa pana sehemu ya kwanza ya kianzio au kisababishi, na ipo sehemu ya pili ambayo ni ya matokeo. Kwa katika uandishi wako lazima sehemu hizi mbili zijitokeze kwa njia bayana, njia ya wazi. Nichukulie mfano huu: asiyesikia la mkuu hufanya nini? Huvunjika guu. Uandikapo insha ya asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ninatarajia kuona sehemu ya kwanza ya insha ikijaribu kumsawiri au kumwonyesha mhusika ambaye alikataa kusikia au kufuata au kuzingatia ushauri, mawaidha, wosia au nasaha alizopewa na mtu ama aliyekuwa akimzidi umri au mtu aliyekuwa na ujuzi zaidi yake ama mtu ambaye alikuwa na maarifa zaidi yake. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ni kuona mapuuza, ukaidi na kule kutofuata ama kule kutemea mate ama kule kupuuza au kule kudunisha. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kisha sasa nione sehemu ya pili, matokeo yake, mazao yake.
Na katika mkengeuko huo ndio ambapo amekuonyesha hapa mabadiliko yajitokeze moja kwa moja. Na katika hapa sehemu ya uvunjikaguu tunataka tumuone sasa, baada ya kupuuza, baada ya kutemea mate, baada ya kuwa labda sikio la kufa ambalo halisikii dawa wala kafara, tunataka tuone uvunjikaguu, na usichukulie maana ya juujuu kuvunjika guu. Hapa tunataka tuone majuto, tunataka hapa tumuone labda akihuzunika kwa yale aliyotenda, labda hata tunataka tumuone labda ni jambo ambalo alionywa asilifanye, baada ya kulitenda akaishia kulazwa hospitalini, akiwa pale kitandani amelazwa, labda yasubiri labda kesi mahakamani. Sasa yale atakuwa ni majuto.
Mfano mwingine, nikiwa na methali mchumia juani hulia kivulini. Jinsi tumeonyesha ni kwamba lazima sehemu ya kwanza ya kuchumia juani ijitokeze barabara kabisa. Labda unichoree taswira ya mhusika au wahusika ambaye alilelewa au alizaliwa na kulelewa katika mazingira ya ufukara, mazingira ya shida, taabu, masumbuko, dhiki, baa, majanga, lakini hakufa moyo, alizidi kujituma, alizidi kuwajibika, alikuwa mtu mwenye juhudi, alikuwa mtu mwenye jitihada, akawa na bidii za mchwa, akajifunga kibwebwe, akauzika uzohali katika kaburi la sahau. Nione akijituma katika kazi, akitokwa na jasho. Sasa huko ndiko kuchumia juani.
Na katika sehemu hiyo yule mhusika unaweza mchukulia labda ni maskini, Aliyedaiwa akakope si zake. Maskini ambaye tunasema alikuwa ni maskini wa hana hanani.
Au maskini wa kutupwa.
Naam, ama uzungumzie yawezekana ni mtoto yatima. Zaidi ya kuwa yatima akawa mlemavu na akawa labda anaishi makao ya watoto mayatima.
Baada ya kujituma, kuwajibika, na huko ndiko kuchumia juani au kuinamia cha mvunguni. Nisemapo kuwa alikuwa wa kuinamia cha mvunguni, kwa maana kwamba alikuwa mchapakazi. Hiyo sasa itakuwa ni sehemu ya kwanza. Kisha sasa sehemu ya pili ndiko unionyeshe matokeo, nione mtu huyu sasa dhiki zimeisha, matatizo yameisha, sasa yuaishi vizuri, yuastarehe, yualia kivulini, amepata ufanisi, amepata kufanikiwa.
Kivulini.
Yatakuwa ni makosa makubwa sana eti umsawiri ama umuonyeshe mhusika ambaye eti alikuwa yuwatembea tu, kisha baadaye labda akashiriki katika mchezo wa bahati nasibu, baadaye labda akapata kima kikubwa cha pesa na akawa tajiri. La hasha, huko si kuchumia juani. Kuchumia juani sharti nione jasho likimtoka, lazima nione akitumia maguvu yake katika kutekeleza mambo yake, isiwe ni mambo ya bahati nasibu, isiwe ni mambo ya kurithi urithi kutoka ama kwa mtu mwingine au alisaidiwa tu. La hasha, kuchumia juani na kulia kivulini.
Na hapo hapo ujue kuwa tukio la methali hii si tukio la siku moja. Baada ya kubaini hiki ni kisa ambacho kinajengeka baada ya kipindi fulani. Na hapo ambapo tunazungumzia hulia kivulini, yawezekana labda ni kufaulu maishani. Na katika kule kufaulu maishani tunataka tuone labda kukiwa na ngazi. Labda yawezekana ni yule ambaye tulisema yatima akafaulu katika mtihani wa kitaifa. Labda ingekuwa si matarajio yake akiwa mlemavu, tena akaongoza katika taifa. Zaidi ya hayo apate mdhamini, amdhamini masomoni, na akizidi kuendeleza masomo aendelee na juhudi zile zile, ili mwishowe labda afanikiwe au afaulu, labda awe kiongozi, labda wa kuwatetea walemavu katika nchi, ama labda awe ni hakimu wa kwanza wa kike katika jimbo lao. Sasa pale itakuwa moja kwa moja analia kivulini, zaidi ya kuchumia wapi? Juani. Ama vile vile yawezekana iwe labda ni wakulima ambao labda kwa siku nyingi eneo lao labda lilikuwa halijashuhudia mvua, labda wakahimizwa wawe na upanzi wa miti, na katika kule kushirikiana kupanda miti mvua ikaanza kunyesha. Labda tunataka tuone kile kipindi cha mateso, labda walikona na kukondeana kiasi cha kusukumwa na upepo. Zungumzia labda mifugo wakafa fofofo, mimea ikanyauka na kukauka kaukau mle mashambani. Kisha katika dhiki hizo wawe na kujituma. Katika kujituma, mwisho tunataka tuone ufanisi, matokeo, mazao tele na maisha yawe bila doa wala toa.
Tuchukulie mfano mwingine. Mungu akifunga mlango mmoja, Mungu akifunga mlango mmoja hufungua kwingine. Katika muktadha huu, uandikapo kisa hiki, sharti nione mlango wa kwanza ukifungwa, kuwa labda ni jambo ulilotumainia kwamba lingewezekana, lakini likawa kwamba limefeli au limekosa kufaulu. Umegonga mwamba au umegonga ukuta, kitumbua chako kimeingia mchanga, mambo yamekwendea benibeni, au mambo yako yamekwendea arijojo, au mambo yamekwendea pepe. Lakini baada ya hayo upate mlango mwingine umefunguka. Chukulia mfano huu, mtu ambaye mzazi wake ndiye aliyekuwa tegemeo, lakini kwa bahati mbaya mzazi wake akawa amefariki. Sasa waona kule kufariki kwa mzaziwe ni kufungika kwa mlango mmoja. Sasa akawa ametamauka, amekufa moyo, ameona ni kama kwamba maisha ni kama kwamba hayana huruma kwake, lakini mlango mwingine ufunguke.
Nione akichukuliwa na mfadhili ama na mhisani au na msamaria mwema, mtu mwenye utu, akawa kwake kama mzazi wake wa pili, akamlea, akamtunza, akamwelimisha, ushaona sasa mlango.
Hapo hapo mlango, Mungu akifunga mlango mmoja, pale ambapo ametaja kufunga, lazima tuone neema zikiwa, maisha mema yakiwa. Labda yawezekana labda ni mwingine ambapo labda wavyele wake walihusika katika ajali isiyojali, labda wakapoteza uhai, yeye akabaki kuwa hana wa kumlea. Labda jengo ama nyumba aliyokuwa akiishi ikachukuliwa labda na bima, kwa kuwa labda walitaka kufidia mkopo. Unaona mlango unafungika, yale maisha mazuri yakamwondokea. Ni kama mlango ukafungwa sasa. Labda akaamua kuelekea mtaani, yale maisha ya mtaani, akawa yuishi kule, labda malazi yake akawa ni kwenye taka, labda mlo wake ni wa kubahatisha tu, labda akawa yuoguaugua na hakuna wa kumtunza na hakuna yule ambaye angemkimu. Ikafikia wakati labda yeye mwenyewe akajichukulia ombaomba, labda wakawa hawana hela za kumpa, kwa sababu walimtazama wakamwona labda ni mlema, yeye si mlemavu, wakamwona tu yeye mwenyewe kwa kuwa bado alikuwa na afya, haikuwa imemwondokea, labda wakamchukulia yeye alitaka kuwatapeli. Lakini katika harakati zile akagundua labda alikuwa akiimba wakielekea labda kanisani ama shuleni pao, labda alikuwa na kipaji cha kuimba katika tamasha za muziki. Akiwa katika harakati za ombaomba, labda akaanza kuimba. Wale wapita njia hawakuvutiwa kwa kuwa yeye ni ombaomba, labda kwa kuwa sauti yake ilikuwa kumtoa nyoka pangoni na kumweka mipangoni. Ilikuwa ni sauti ya kinanda, sauti ya ninga. Labda katika kule kumchangia, kule kumpa hela, labda wanamuziki maarufu nchini wakavutiwa na kipaji chake, wakamchukua kama ngoi wao ama kama kiongozi wa kikoa chao cha waimbaji, akajipa pesa kama njugu. Sasa pale tutakuwa tukiona mlango umefunguka kwingine, labda yale ambayo alikuwa ameyapata hapo mwanzoni, baada ya kuondoka usiwe mwisho. Mfano tu.
Ama chukulia mfano huu, mtu ambaye alikuwa mzima wa hali, mzima wa uhai, mtu mwenye shibe ya afya, lakini labda hata alikuwa na maguvu, alikuwa na nguvu kwamba alikuwa labda akishiriki katika mashindano, lakini kwa bahati mbaya, kwa ndege mbaya, akawa kwamba amehusika katika ajali mbaya sana, na sijasema kwamba kuna ajali nzuri, na ikawa kwamba sasa ameumia, labda amekuwa mlemavu, amepoteza uwezo wake wa kutembea. Sasa akawa ni mtu mwenye majonzi si haba, ameona kwamba milango ya heri imefunga milango na kutupa funguo kusikofikika. Akaona kwamba sasa yeye hana matumaini ya kuishi, lakini akakuja kutambua licha ya ulemavu wake alikuwa na kipaji kingine, kipawa kingine au talanta nyingine ambayo ilikuwa imefichama ndani yake. Labda alikuwa na kipaji cha uchoraji, akawa kama njia mojawapo ya kujipurukusha ama kujisahaulisha madhila ambayo alikuwa yuwapitia, akawa yuanza kuchorachora. Masalane, watu walipita wakaajabia michoro yake. Ndio huyo akaanza kupewa tenda au kandarasi za kuchora michoro mikubwa mikubwa kwenye taasisi au kampuni, akawa yuwapata pesa nyingi na akaweza kujikimu. Sasa waona, mlango mmoja ulifungika na mwingine umeweza kufunguka. Kwa kifupi, kile ambacho tunasisitiza kwamba katika insha ya methali lazima pande zote mbili za methali zijitokeze barabara kabisa. Ni vyema pia utumie fani kochokocho za lugha, na si kuzitumia tu, si kupachika tu, bali ni kuzitumia namna inavyofaa au jinsi inavyostahili, na hapo utakuwa umegonga ndipo. Tufungie ukurasa.
Na unapokamilisha kisa chako, usisahau methali huwa ina funzo, na funzo Yawezekana ni kutamatisha kwa maneno ama kwa methali yenyewe. Hata funzo laweza jitokeza kwa wepesi tu. Hapo ndipo nilibaini kuwa kikulacho kinguoni mwako, ama hapo kutokana na tukio hilo nilibaini kuwa kikulacho kinguoni mwako, au yote yang'aayo si dhahabu.
Kinguoni mwako si dhahabu,
Na vile vile licha ya kuandika ukitumia methali hiyo hiyo, unaweza funga kwa kutumia methali ambayo ni kisawe. Na katika kufanya hayo, hakikisha ni baada ya tukio kufikia mwisho, ili funzo lijitokeze kwa njia nyepesi, ama kumalizia tu kwa maneno yale ya mvuto, ama matukio ya siku hiyo hayatafutika akilini daima dawamu, ama tukio hilo lingali kama lililotendeka jana. Ni jambo ambalo lilinipa funzo maishani kuwa acha nikae kwenye mpini hafi njaa.
hafi njaa.
Na ukifanya hayo mambo yatakuwa mema zaidi, sheshe na ali.
Nenda ufanye mazoezi mengi zaidi ya uandishi wa insha za methali, na tuna uhakika kuwa utakuwa mahir katika uandishi wa insha za methali. Tumeshukuru sana kwa muda wako, usikivu wako, umakinifu wako na ufuatilizi wako. Tunakurai tu subscribe kwenye chaneli hii, sambaza, share video hizi hivi kwamba tuweze kuwafaidi wengi na wengi waweze kufaidika na mafunzo yetu haya. Nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mwinyi Masharubu.
Nami kabla ya kujitambulisha kama nilivyong'oa nanga katika kikengele hicho kilicho hapo chini, baada ya kubonyeza kitakuwa kinakuwezesha kubaini ama kujua video zetu zinapochipuka kama uyoga, unazipata hapo ulipo. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati. Kwa sasa, kwa heri hadi insha nyingine ambayo yatukia.